Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Qala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Baada ya hapo kuelezea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakika Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa, na alipewa Qarun miongoni mwa hazina, mali ambazo alizopewa ile hazina yake, watu wenye nguvu kushika ile funguo kwenda kufungua kwenye hazina inawapa tabu, zile funguo peke yake zinawapa tabu. Sikwambii mali ambazo anazo au sikwambii mali ambazo katika hiyo hazina. Na Qarun alikuwa ni katika watu wa Nabiullahi Musa, alikuwa ana elimu, wengine wanasema alikuwa na elimu ya kimya, alikuwa ana uwezo wa kugeuza mchanga kuwa dhahabu. Qaruni huyu Nabiullahi Musa alimwendea akamwambia, toa zaka za mali zako. Akatazama wanyama aliyokuwa nao na mali alizokuwa nazo, kila penye ng'ombe 1000 au mbuzi 1000 anatakiwa atoe zaka. Akatazama akawa na ubakhili, akaona wivu kwamba zote hizi ni wapi maskini, haiwezekani. Akajibu Qaruni akasema, innama utituhu ala ilmin indi, kasi vingine haya kwanza nilikuwa nayo mimi nimepewa kutokana na elimu yangu, na nyinyi someni basi mpewe mali alafu ndio mtoe zaka nyinyi wenyewe. Mimi habari ya kutoa zaka sitaki tena. Watu wake wakamwambia kwamba usifanye ufisadi katika ardhi, fanya wema kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokufanyia wema. Lakini Qarun pamoja na nasaha ambazo amepewa hajataka kunasihika wala hajataka kupata waadhi wa jamii yake ambayo imemwambia. Mwisho wake alisema tu inama utituhu ala ilmin indi, kasi vingine mali niliyokuwa nayo nimepewa kutokana na elimu ambayo ninayo mimi mwenyewe. Lakini katika kila jamii kuna watu ambao manake wanawachekea watu waovu na kuwapigia makofi. Qarun siku moja akakaa akatoka katika kasri yake, jumba lake la kifalme. Akasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata dunya, akatoka kwa watu wake akiwa amevaa mavazi yake, nguo zake za kifahari. Wakasema wale ambao wanapenda maisha ya dunia, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, tunatamani na sisi lau tungekuwa na mfano wa kile ambacho Qaruna amepewa. Innahu ladhu hadhin adhim, hakika Qaruni ni mwenye bahati kubwa. Baada ya kusema yale, katika watu ndani ya jamii yoyote lazima kutakuwa kuna watu waovu na watu wema, au watu wenye kupenda vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku wengine. Wale watu waliopewa elimu wakasema kama anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqala alladhina utul ilma wailakum thawabullahi khair thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun. Wakasema wale ambao wameamini na waliopewa elimu, wailakum thawabullahi khairun, ole wenu nyinyi, msitamani ambayo amepewa nayo Qarun, alivyokuwa navyo Qarun msitamani, tamanini vile ambavyo viko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu thawabullahi khairun liman aman, malipo ambayo yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora kwa yule ambaye ameamini, wa amila salihan, na akafanya matendo mazuri, wala yulaqaha illa sabirun, lakini yote hayo hapewi mambo mazuri na pepo ya Allah hatopewa isipokuwa atapewa yule mja ambaye ni mwenye kusubiri. Baada ya hapo Firaun alipotoka, Qarun alipotoka katika Jamii yake na kujifaharisha katika jamii yake. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiullahi Musa aliomba dua kwamba huyu mtu amefanya mabaya na amependuka mipaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia nabii wake Musa kwamba hembu kuwa wewe ndo unataka kuhukumu, unataka kufanya nini kwa Qarun?